Little bit how is Tabora, and we are ready to play tomorrow in Chamazi and get this FIFA break to maintain our position in the top of the log. This is the goal.
Okay. Questions to the coach. Maswali kwa mwalimu.
Coach Miguel.
Yes, job as well for three yellow card, three yellow card. Yao Kwasi is still sick. Eh? It's impossible to play, and there are some other players who have some doubt. I will take this afternoon. But at the beginning, this is the 3-4 player with I cannot count for sure. The other, they have doubt. And this is,
Okay. Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, despite Tabora winning their last game, they don't have consistency in their results. And probably they are coming to this match being underdog for this game when we compare with Young Africans. Do you think it's going to be an easy ride for you tomorrow?
it's okay, it's a good question. Obviously, Young Africa is a big team. We are in the top of the log. The other team is underdog. This is logical. But we need to respect, and we know that normally the general approach, and they do the other thing when they come to play at home with us, with Chamazi. But for me, it's not at all a easy riding. Everything come to try their best. And when you come into approach sometime to waiting and back, it's valid, eh? I don't complain. But it's more difficult or more easy to make a tactical approach, to put player behind the ball, close all the space, than when you need to create the option, score chances, and to prepare the game to winning. But everything is up to us as well. No? It's up to us how we can play, how we can open the opponent. I think tomorrow we need to give intensity, we need to score the chances we created for open the game. But I expect will be a tough game. The only issues I can see, they have a new coach, they won the last two games, but they won at home with 2 penalties. I saw it's a team who didn't score too much. They conceded more than, they conceded 14 goals, they scored 9 goals in the last 10 games. They didn't traveling well. I think they draw one game away or two maximum, and after they lost. For that, I suppose new coach, maybe the approach is more caution, no? And will be up to us to break this type of approach. And another thing I can see, they have experienced players. They have very, very good experienced players. And this can make a little bit more difficult our game plan.
Last question to coach. Last question?
Here.
Okay.
Coach, my name is Florence Mlapis from FC Sports Media.
Yes.
Coach, in the last match you lost against the Azam FC. I want to know how the team's morale and the confidence ahead for the next game, which is very important to you to get 3 points.
Yeah, good question as well. The morale is good. The player after the game was not upset, was sad for the first lose we did this season. But we take in the positive way. I say always a loss give you a lot of things to learn and take out some pressure what they always people talking, you didn't score, you didn't lose, it's some pressure. And I took very, very normally because it's football. It's football. There are three results in football, and in the way like we come in the, we play 6 games in 18 days. Tomorrow we play 7 games in 21 days. I always say it's difficult to prepare the game. I watch in the start this team, how they play, and only one time they play between 3 days. Eh? And last game will be this game will be difficult for this coach as well, because they play Monday.
They traveling yesterday. I think they don't have too much time to prepare. We were with this 6 games like that. It's not excuse, but sometimes it's difficult as a coach, as a technical man, to prepare well the team, to make what you need. It's difficult when it's more easy when you have 5, 6, 7 days to prepare a game. No? You can prepare a plan game. You can see which player is better, is not better. You have more options. Like that, you train, you play, you recover, you prepare the day before, and you go. But I think I took this defeat for us as a positive point. Always I saw the positive point in when you have some problem like that. And it's an important lesson. Show us we are defeating the land. Anything can beat you. You are not the best team. And even for the fans, because sometimes the fans thinking you must win all the games, you must score it. But it's football. Look the biggest thing. Now Manchester City lost 3 games in a row. This I think the first time in I don't know how many years. Real Madrid. It's football. It's a game. It's not the end of the world. Me, I'm not feeling this pressure. You lose. No, we lose. Even the other day, in my opinion, we didn't deserve to lose the game. At least 1 point. But we lose, it's okay. It's okay. The other team score a goal, we miss 3 chances, we don't score, it's okay. But if the player, I think they understand very well that the player, you can ask him after to Nicky. But I think it's good even to get more power to come back. And like I say at the beginning, we need to win tomorrow for to go to FIFA break in the top of the log. But thank you very much for the question. It's intelligent.
Coach, thank you and wish you all the best on your tomorrow's match. Namna ambavyo kikosi cha Young Africans kwa upande wa wachezaji walivyojiandaa kwenda kuwakabili Tabora United. Nixon, karibu na zungumza kwa niaba ya wachezaji namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wengi sasa hivi washajua umuhimu wa mechi ijayo na tushasahau mechi iliyopita na wamejiandaa vizuri kwenye morali. Kwa hiyo na imani tutakuwa kuna game nzuri zaidi.
Maswali matatu kwa mchezaji. Sawa.
Nixon, unacheza nafasi ya ulinzi. Ukiangalia safu ya ushambulizi ya Tabora United, Heritier Makambo, Yacouba Songne, Ivan Bogere na wengine ambao wana uzoefu mkubwa. Kwenu ninyi mnapoenda kukutana na timu kama hii, mnakuwa mna tahadhari gani zaidi? Na kesho nafikiri nini kinaweza kufanyika kwa kwenu nyinyi ili msiweze kuruhusu bao kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi 7 kabla ya mechi ya Azam?
Kwa upande wa defense ni lazima kwamba uchukue tahadhari mapema, kwa sababu walimu washaona mechi zao, wanakuwa wanajua wale mazuri yao yako wapi. Kwa hiyo na imani tushafanyia kazi mazoezini na tuendelea kufanya kazi siku ya leo, na imani siku ya kesho tutaenda kutekeleza majukumu.
Mara kadhaa mkikutana na timu za daraja la kati, asilimia kubwa zinaonyesha sana kuhitaji michezo. Nyie kama wachezaji na kwa ujumla mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya dhidi yao?
Tunalifahamu hilo kwa sababu timu yoyote inapokutana na Yanga lazima itataka kuonesha effort, kwa sababu wanacheza na timu kubwa, watakuwa wanafanya kazi mara mbili na wanapocheza na timu ndogo wenzao. Kwa hiyo majukumu yetu tunajua na tupo katika malengo yetu. Kwa hiyo kikubwa kesho ni alama tatu tu ambazo tunazihitaji.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
Kibabage, matokeo mlioweza kuyapata mchezo uliopita sio mazuri na wenzenu matokeo yaliweza kupata yalikuwa ni mazuri. Swali langu kwenu wachezaji wa Young Africans, pengine hii imeongeza ugumu sana kuelekea mchezo wa kesho.
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wale wenzetu wana matokeo mechi mbili mfululizo wameshinda, wana confidence, wamekuja huku kwamba tayari wana morali. Sisi tumepoteza mchezo uliopita, haimaanishi kwamba tumepoteza ligi. Kwa bado tupo kwenye malengo yetu, hata ukiangalia msimamo wa ligi bado tunaongoza. Kwa hiyo tutaendelea kuendeleza ubora wetu pale tulipoishia. Kikubwa kesho tushinde tupate pointi tatu muhimu.
Kibabage, mwisho kabisa zungumza na washabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho. Karibishe na kueleza namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kwenda kuwapa furaha kwenye mchezo huu.
Kikubwa wananchi kesho wajitokeze kuisupport timu yao, wasahau mechi iliyopita kwa sababu ni yashapita. Tugange yajayo kwa sababu bado tupo katika malengo ya klabu na tuna imani kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na still bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho waje watusapoti na watafurahi zaidi katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.
Okay.